Leo hapa tumekutana wadau wote wa sekta ya afya kuanzia wizara mama inayotengeneza sera na wizara ambayo ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, sie tunaoshughulikia sekta ya afya kwa ajenda moja tu, kuangalia ni namna gani tunaweza tukasogeza huduma za tiba kwa wenye uhitaji karibu sana na makazi yao. Maana yake nini? Serikali imechukua mkakati mkubwa kabisa wa kuwekeza kwenye kitu tunaitwa hardware, yani hardware infrastructure ya miundombinu. Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele katika sekta ya afya. Mheshimiwa Rais ametoa hela pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali, tumejenga vituo vya afya, tumeviongezea 352, alivizindua hivi karibuni. Mheshimiwa Rais ameweka dawa. Mheshimiwa Rais ameendelea kuajiri watumishi. Lakini bado nchi hii ni kubwa, inahitaji miundombinu mingi zaidi iendelee kujengwa, na tunaendelea. Na hivi sasa tunajenga hospitali zingine 67 za halmashauri. Yote hii ni kwa sogezea wananchi huduma. Lakini sasa changamoto haziishi, bado zipo. Maeneo mengine hayana vituo, maeneo mengine yana uchache wa watumishi. Tunawezaje kuzifikisha huduma hizi karibu? Tukasema hapana, hivi vituo visije vikabaki tu na wimbo wa upungufu wa watumishi, hivi vituo visije vikabaki tu mara vifaa tiba pungufu, kwa sababu serikali inaendelea kufanya hayo mambo. Lazima kuja na mkakati sasa wa ziada wa kuhakikisha matumizi makubwa ya hivi vituo tulivyojenga kwa kutafuta wataalamu na resources fedha, tukatengeneza timu za wataalamu, hata timu 5 kwa mwezi, hata timu 6 kwa mwezi, maana wataalamu wapo sokoni, sio shida. Wanaenda kule, tunasemaga hizi ni huduma tembezi za tiba. Wakifika huko wanatoa huduma kwa wagonjwa wale. Habari sasa ya wale wagonjwa na wenye uhitaji wa huduma, kusema kwamba vituo vipo havina huduma, tutakuwa tumeipunguza, hasa kwa wale wenye magonjwa sugu. Hapa tumepata presentation, yani wasilisho la jinsi gani hizi huduma tembezi zimekuwa zikifanyika nchini. Zimekuwa zikifanyika na wadau mbalimbali, kila mtu kwa utaratibu wake. Sasa tunataka kuunganisha utaratibu, mwongozo rasmi uwepo. Mwongozo ule tulishauandaa kwa ushirikiano wa wizara zote, rasmi yako ipo. Umefika wakati wa kuwaonyesha wadau, ili hiyo pesa, zile juhudi zote tunazozifanya za kuwekeza kwenye miundombinu, tuwekeze pia na kwenye upatikanaji wa huduma. Au la sivyo tutakuwa na vituo, tunaendelea kugombea uchache wa watumishi. Tunajua serikali inafanya kazi, lakini jibu la sasa hivi ni nini? Kliniki tembezi ni jibu. Na leo tulikuwa na wadau waliofanyiwa kliniki tembezi, wametoa ushuhuda mkubwa sana ambao maisha yao yangekatishwa kwa kuambiwa nenda rufaa Muhimbili, nenda rufaa mkoa fulani, uwezo ule hana. Lakini walipopelekewa kliniki tembezi waliweza kuchangia kidogo walichonacho, shilingi 5,000, shilingi 10,000, walipata zile huduma ambazo kama wangeenda safari ya kwenda Muhimbili wala wasingefika hata Dodoma kutoka wanakotoka, wangefia njiani. Kwa hiyo tuko hapa na mama mtunga sera na mimi mtekelezaji, ni kama shairi, akiimba beti la kwanza likiisha napokea beti la pili. Na spiriti hii tunawapelekea wadau wetu ili nao tutembee pamoja. Bila coordination, bila teamwork, bila team spirit hatuwezi kutoka. Ni sawa na upewe mashine ya AK47, bila target clear utakuwa unapoteza risasi na adui anakusogelea, mwisho anakuua wewe mwenyewe. Asante sana Dr. Cho.